Kumbuka tarehe 28 Agosti 2024, kwa niaba yenu nilitoa salamu za awali kumpongeza Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile kwa kuchaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika. Ushindi huu aliupata katika uchaguzi uliofanyika katika mkutano mkuu wa 74 wa Shirika la Afya Duniani WHO tarehe 27 Agosti 2024 nchini Congo Brazzaville, ambapo wajumbe 25 kati ya 46 wa mkutano huu walimchagua na kuwashinda wagombea wengine kutoka Niger na Senegal. Waheshimiwa wabunge, niliahidi akirejea nchini tutampa salamu zetu za pongezi. Leo Mheshimiwa Dr. Ndugulile yupo nasi hapa bungeni. Hivyo kwa niaba yenu na kwa mara nyingine tena nampongeza sana Mheshimiwa Dr. Ndugulile kwa heshima kubwa aliyoleta nchi yetu. Ushindi huu umelipa bunge letu sifa na Tanzania kwa ujumla. Aidha, ushindi huu unaweka nchi yetu vizuri kwa siasa za kikanda na kimataifa, geopolitics. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile. Waheshimiwa Bunge, nirudie kusema mambo haya hayawezi kufanikiwa kama hayaungwi mkono na serikali. Kwa namna pekee narudia kuipongeza sana serikali yetu inayoongozwa na mwanadiplomasia mahiri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na timu ya kampeni iliyoongozwa na Mheshimiwa Balozi Mohamed Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Afya, waliofanikisha ushindi huu mkubwa kupatikana. Aidha, napenda pia kuwashukuru waheshimiwa wabunge wenzetu waliotuwakilisha katika zoezi hili ambao ni Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, Mheshimiwa Shamsa Azizi Mtamba na Mheshimiwa George Ramuel Mwenyesingola. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema awali, Mheshimiwa Dr. Ndugulile tupo naye hapa bungeni, na baada ya kipindi cha maswali na majibu nitampa nafasi aje hapa mbele ili atoe neno la shukrani. Dr. Tulia Ackson, mbunge, Spika, tarehe 3 Septemba 2024.